Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kuisikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Siku zile aliondokea Yohana akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni. Nami siku ya leo bila kupoteza muda ninao ujumbe kwa taifa hili la Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. Tubuni, Bwana asema atawaletea taifa litokalo mbali liwatumikishe. Hivyo kichwa cha somo kinasema ni ujumbe kwa Watanzania kutubu, kwa maana Bwana asema atawaletea taifa litokalo mbali liwatumikishe. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, mimi mwenyewe nikiwa kama Mtanzania na wewe ambaye ni Mtanzania, popote pale utakapopata ujumbe huu, tuna sababu ya kutubu. Hakika tusipotubu litaletwa hilo taifa ambao ni watu wageni watakaoingia nchi hii na kuila nchi hii. Na tupate uthibitisho ama kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukajiuliza, kwani nimekuwa nikitoa jumbe tofauti tofauti kwamba wageni watakuja kula nchi yenu kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Bwana. Kwa nini Bwana bado anaendelea kunisisitiza niendelee kutoa jumbe mbalimbali na vichwa tofauti tofauti? Kwa sababu wengi mpaka sasa hamuamini kwamba Mungu amekusudia jambo hilo, na wengine pia hamuamini kwamba Mungu anatuma wajumbe wake. Lakini yote ni lengo kwamba tupate kutubu ili Mungu aweze kugairi kile ambacho anataka kukitenda kwa ajili ya maovu ambayo nitayaelezea yanayopelekea mpaka taifa kutoka nchi ya mbali kuja kututumikisha. Hivyo ukiona, tuone uthibitisho wa ujumbe huu wa Mungu kupitia hichi kifungu cha sheria ya ufalme cha Yeremia 5 mstari wa 15 kinachoelezea kwamba Bwana atalileta taifa litokalo mbali ili lipate kuja kututumikisha. Tuone katika uthibitisho huu katika hichi kitabu cha Yeremia 5 mstari wa 15. Anasema, angalieni, angalia, nitaleta taifa juu yenu litokalo mbali sana, e nyumba ya Israeli, asema Bwana. Hapa tunapoona anaelezea Israeli, wapo pia ambao ni watu ambao Mungu aliwanunua kwa kupitia damu yake. Mimi na wewe tumenunuliwa ni taifa la Israeli ndani ya taifa hili hili la Tanzania. Kwa hiyo wachungaji mnaonisikiliza, mitume wa injilisti mlionunuliwa kwa damu ya thamani kuwa limbuko kwa Bwana wetu Yesu Kristo, moja kwa moja tambueni kwamba Bwana analeta taifa juu yetu litokalo mbali sana, e nyumba ya Israeli, ewe kanisa, asema Bwana. Ni taifa hodari, ni taifa la zamani sana, taifa ambalo hujui lugha yake wala kuyafahamu wasemayo. Hivyo ni taifa ambalo hata lugha yake hatutalifahamu. Lugha yake watakaokuwa wakiizungumza haitafahamika na Mtanzania. Maana Mtanzania mimi kama wewe tunaongea Kiswahili. Yamkini wanaweza wakawa taifa hili linalokuja wakawa wanaongea Kiarabu. Nani anayejua Kiarabu? Kwa ni taifa ambalo hujui lugha yake wala kufahamu watayosema, wasemayo. Wanaweza wakawa wanasema wachinje sasa. Wanaweza wakasema sasa hivi tuwatende hivi. Hakuna awezaye kufahamu lugha yao. Kwa hili ni jambo ambalo linanihuzunisha. Na hata ili vazi unaoniona ninavaa mara nyingi sana, vazi hili ninalovaa mara nyingi sana, tambueni vazi hili limebeba ujumbe wa namna gani watu watalipojikuta wakilia na kuomboleza. Leo tunaona Bwana alivyoweza tena kuiangamiza Moroko, Libya kwa mafuriko, lakini bado watu wamenyamaza kimya. Hawajui kwamba kuna jambo ambalo Mungu anataka kulitenda kwenye kila taifa. Lakini leo naongelea kwanza kwa habari ya taifa la Tanzania. Mwishowe nitatoa tena ujumbe niliopewa kwa habari ya Nebukadneza mfalme wa Babeli atakayeingia, ambaye Bwana ameitia mataifa yote mikononi mwake. Lakini leo natoa ujumbe kwanza kwa Tanzania. Wageni mnaosikia kwamba wanakuja, ndio taifa ambalo Bwana anasema msipotubu, ndio taifa ambalo atakalolileta liingie katika taifa hili. Ni taifa hodari, ni taifa ambalo hutajua lugha yake wala kufahamu wasemayo. Hili linaniumiza sana. Leo tunaona sauti ya matoazi na sauti ya vinubi na sauti ya mabibi harusi itakoma. Kila mmoja atajikuta analia kwa kuona nini, mbona hata ule urithi wa watoto wetu unaliwa. Ninawaambia hakika yanakuja kama tutatubu. Na itafikia wakati ambapo kila mmoja atajikuta anasimama kuinuka kutaka kusema jambo hilo lisitendeke, lakini huku si kwa maombi wala si kwa toba. Lakini msijue kwamba mnalizuia jambo la Bwana, na jambo la Bwana liwezi kuzuilika. Litazuilika tu au watagairi tu pale tutapoamua kutubu baada ya kueleza makosa yanayopelekea mpaka Mungu alete taifa hili. Na ni makosa mengi sana, siwezi kuyaorodhesha, lakini yale ambayo yatafika kwenye masikio yako we Mtanzania, yapokee na kuyatendea kazi, la sivyo mtaliona taifa hilo ambalo lugha yake hatulielewi wala wayasemayo hatuyaelewi. Tuone tena uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme cha Kumbukumbu la Torati 28 49 50 inavyosema kwamba Bwana ataleta taifa ambalo hatuelewi ulimi wake, hatuelewi lugha yake, hatuelewi lengo hilo wanalokuja kufanya ni nini, lakini nitawaambia nini ambacho wanakuja kukitenda. Ukisoma kwa kifungu hichi cha sheria ya ufalme cha Kumbukumbu la Torati 28 49 mpaka ule mstari wa 50 inasema, Bwana atakuletea taifa juu yako toka mbali. Bwana asema ataleta taifa juu yako toka mbali, kutoka ncha ya dunia. Maanake ni katika ncha hizi za dunia, anatoa taifa moja katika ncha ya dunia. Leo tuangalie katika ncha moja ya dunia tunaletewa taifa gani wa Tanzania? Basi kama ni Waarabu ndiyo maanake, kama ni Waarabu ndiyo majibu ya maswali ambayo mnajiuliza. Je, hawa DP World wanapokuja kuila nchi, je, ndiyo taifa ambalo limetolewa katika nchi ya dunia? Kama tunavyoona taifa kama tunavyoiona nchi ya Ukraine, tunaona namna gani Bwana amemtoa Putin katika ncha ya dunia akaitia Ukraine mikononi. Leo tunaona M23 wametolewa katika ncha, wanaendelea kuiteka na kufanya luteka DRC Congo. Kwa tunaona Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia, katika ncha kama arukavyo tai, taifa usilofahamu ulimi wake. Manake taifa usilojua litakula kiwango gani nchi yenu, litalamba kwa kiwango gani bahari zenu, litalamba kwa kiwango gani sekta ambayo inazunguka katika maeneo ya utalii kama Ngorongoro. Hamjui itakula, hamjui taifa hilo msilolifahamu ulimi wake utakula kiwango gani. Tena unaambiwa katika mstari wa 50, Kumbukumbu la Torati 28:50, taifa lenye uso mkali Ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana. Tunaona ni taifa ambalo lina uso mkali linalotaka kuja katika taifa hili ambao Bwana amelileta kutoka ncha ya dunia. Na hapa tunaona anasema atakuvisha kongwa la chuma, mstari huu wa 48, Kumbukumbu la Torati 28:48. Kwa hiyo utamtumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, utawatumikia. Ona, Bwana anasema tutapelekea sisi wa Tanzania tuwatumikie adui walioletwa juu ya nchi yako, badala wao waje ndo wao wewe ndo waajiri wao, wanakuja wa kuajiri. We ndio bosi Mtanzania, lakini unakuwa chini, alafu mgeni anakuja anakuwa juu. Angalia tunavyokwenda, manake tutasema tunajifunza kwa sababu kuna mbinu wao wanazojua za kuendesha bandari, kuna mbinu wanazijua wao za kuweza kuwekeza ili watalii wakija wakute mahoteli ya kifahari yenye kuvutia. Lakini Bwana asema, kwa hiyo utawatumikia adui zako, manake wageni ni adui zenu, atakawaleta Bwana juu yako kwa njaa. Maanake usitegemee utashiba, na utakuwa na kiu ya namna gani kama ungekuwa wewe ndio bosi wa kutakiwa wewe uwaajiri, wao ndo wanakuja wanawaajiri. Ndio maana tunasikia hata viongozi wa nchi wanasema hakuna mtu atakayetolewa kwenye ajira yake aliyoajiriwa bandarini, lakini ninyi ndio mlitakiwa muwe bosi. Mnapata ujuzi kwao, lakini mjue kwamba ni jambo lililojificha. Ninyi ndio mlitakuwa muajiri, lakini wao ndo wanakuja wanawaajiri. Kwa mtakuwa na njaa, mtakuwa na kiu na kwa uchi, maanake mtakuwa uchi, yani hamwezi kujiendesha nyie wenyewe mpaka wageni waje. Kwa ni mpango mkakati ambao Mungu ameupanga waje ili wawatumikishe, na mtakuwa na uhitaji wa vitu vyote, naye huyu mgeni atawavika kongwa la chuma shingoni mwako hata atapokwisha kuwaangamiza. Kwa tunakuja kurudi kwenye utumwa, utumwa mzito, kongwa zito, sisi wa Tanzania. Utumwa mzito, tunafungiwa kongwa, tunafungiwa nira shingoni. Kwa watu wanaonielewa, kufungiwa nira, kuunganishwa nira, maana ni tunaunganishwa nao, tunakula lakini wao watakula zaidi ya sisi. Maanake lugha watakao kuwa wakiongea, wala hujui kwamba hapo unapigwa, hapo unaibiwa. Hutafahamu lugha yao wala wayasemayo. Hutajua hata sasa wanasema tuhamishe. Hutajua kwamba wanataka kufanya nini juu ya bandari. Hutajua kwamba nini wanachotaka, lakini Mungu ndo amekusudia hayo yote katika taifa hili, na inaniumiza sana. Na tumejikuta tunapaza tu tunajikuta tunatoa tu hoja, si kwamba ni hoja mbaya, lakini moja kwa moja tumemuuliza Bwana, tumemuuliza Bwana katika nyuma ya jambo hili ambalo limepigiwa kelele na wachungaji, mpaka wengine wametuma na waraka wa zuio la jambo hilo. Tumemuuliza Bwana au tulimuomba Bwana ili Bwana yeye ndo aweke zuio na sio mwanadamu? Hatujauliza. Tumekuwa wepesi kukimbia. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Tumemuuliza Bwana? Tumetubu ili Bwana agairi? Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kugairi. Hata wakati ule Mungu alipotaka kuipiga Ninawi, alimtuma Yona mwana wa Mitai akapaze sauti kwamba Mungu anataka kuangamiza. Na leo Bwana anaambia paza sauti, waambie kama alitaka kuangamiza wakati ule Ninawi, na leo ndivyo ambavyo anatuma wageni kuangamiza, kuwavika kongwa zito.
Kurudi katika utumwa ule tulioutoka. Na japo sio kwamba tulitoka katika utumwa, ni tunaongezewa kongwa la utumwa, maana tumeacha kumtumikia Mungu. Utaona sababu zinazopelekea mpaka tuvikwe kongwa zito. Kila mmoja ataingia kwenye kongwa hili. Maana bandari ni sehemu muhimu sana, ni tegemeo kubwa katika taifa. Ndio sehemu ambayo inapitisha bidhaa kama diesel, petroli, kila kitu ambacho, tena petroli ambayo ni tegemeo kubwa kwa wanadamu. Maana ndio lazima mtu anaposafiri lazima hakikishe anatumia chombo cha moto. Diesel inapitishwa wapi? Bandarini. Petroli inapitishwa wapi? Bandarini. Chakula kama ngano pale njaa zinapokabili dunia kwa sasa itapitishwa wapi? Misaada mbalimbali tunayoitegemea inapitishwa wapi? Bandarini. Leo tumekosea mpaka Mungu anakuja kuleta mgeni tumtumikie. Kwa hiyo utatumikia adui yako atakawaleta Bwana juu yako. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 48. Tutatumikia. Kwa nishati inayotumika moja kwa moja ni diesel, petroli, ni kitu muhimu sana. Mgonjwa anapoenda hospitali anapanda chombo cha moto. Mtu anapotaka kuleta bidhaa yake kutoka mashambani, mazao yake, anatumia chombo cha moto. Mtu anapotaka kwenda kazini, kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine kwenye biashara yake, anatumia chombo cha moto. Kila mmoja atajikuta analia, sauti ya matoazi na sauti ya vinubi itakoma. Na wakati ninapoendelea kuelezea, baada ya kuona Bwana atalileta taifa ambalo hatuelewi ulimi wake litakula kwa kiwango gani. Uelewi ulimi wake, maanake litalamba vitu vyenu, litalamba rasilimali zenu za Tanzania, litalamba bandari zenu, litalamba. Na tuone taifa hili tulisilolielewa lugha yake liletwalo na Bwana, na tukijikuta hatujatubu likiingia, tusipotubu ili Bwana agairi, tuone litakavyotutenda kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria cha Yeremia 5:17. Naumia sana ndani ya moyo wangu. Naumia sana ndani ya moyo wangu. Tuangalie litakavyokuja kututenda kama hatutatubu ili Mungu agairi. Tuangalie litakavyotutenda. Kwenye kitabu cha Yeremia 5 na mstari wa 17 inasema, nao watakula mavuno yako. Tunaona watakula mavuno ya mazao ya shamba yenu, ya bandari zenu, mavuno ya kile ambacho mnategemea kwamba mmewekeza, watakula hayo mavuno. Na anasema na watakula mavuno yako na mkate wako, manake ndio riziki ambao tulitakiwa sisi wa Tanzania tuile peke yetu. Tunafunganishwa nira, ndio kongwa, tunakula nao. Na maandiko yanatuambia kabisa, ukisoma kwa habari ya Ibrahimu alipoambiwa kwamba utazaa mtoto, mwisho akaenda kuzaa na mjakazi Misri. Bwana akasema hata hawezi muungwana akarithi na mjakazi na Misri. Leo tumejikuta tunarithi, urithi wetu tunakula naye, tumeunganishwa. Na maandiko yanasema kabisa muungwana hata kula. Muungwana ni nani? Ni huyu Sara ambaye alimzaa Isaka. Sisi ni watoto wa ahadi ambao ni tumepewa urithi. Nchi hii mali zake, rasilimali zake ni urithi wetu. Leo Misri asiye mtoto wa ahadi, leo mgeni ambaye hastahili hata kuingia hata kula, leo Mungu anamruhusu aingie kwa ajili ya uovu.
Leo tunaunganishwa naye nira kama ng'ombe inavyokuwa inafunganishwa nira, mnatembea nao pamoja, wakila hapo hapo na nyie mnakula, lakini ulimi wao utalamba zaidi kuliko mtakavyolamba nyie Watanzania. Badala ninyi waje wageni muwatumikishe, wao ndo wanawatumikisha kwa urithi wenu wenyewe. Tunaenda wapi? Tumemkosea Mungu adabu, tumemkosea Mungu. Lazima tutafakari haya. Yeremia 5 mstari wa 17 unasemaje? Ambayo anasema nao watakula mavuno yako na mkate wako ambayo iliwapasa wana wako na binti zako kula. Watakula ambayo ilitupasa sisi na watoto wetu na kizazi kitakachokuja kile. Angalia, watakula makundi yako ya kondoo na ng'ombe, watakula mizabibu yako na miti yako, wataiharibu miji yako yenye boma uliokuwa ukiitumainia, naam, wataiharibu kwa upanga. Wataiharibu chakula tulichotakiwa watoto wetu, ambao ndio urithi. Maana urithi mwema mtoto apata kwa babaye, urithi mwema mtoto apata kwa babaye. Maana viongozi wa nchi mnazaa watoto, Watanzania mnazaa watoto, kesho watoto wetu watakula nini? Na maana maandiko yanasema Mungu atabatiliza uovu wa baba zenu kutoka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu kwa wanichukizao. Leo maovu yetu yanapelekea watoto wetu wanakuja kukuta urithi wao ambao tulitakiwa sisi pia tuwarithishe. Maana kuna usemi wanasema kwenye hii runinga, kwenye TV ya Safari Channel ya Tanzania inasema tumerithishwa tuwarithishe. Mtawarithisha nini watoto wenu wakati wageni wanakuja kula? Mtawarithisha nini? Mtawarithisha nini? Maandiko yanasema kabisa hapa. Maandiko yanasema mtawarithisha nini? Vitu ambavyo kama leo mkate wako utaliwa na wageni, ambao iliwapasa wana wako na binti zako kula, watakula makundi yao, watakula mifugo yenu, watakula maeneo yenu yanayozunguka mbuga za wanyama, watakula vitu ambao mlitakiwa muwekeze nyie, muingize nyie fedha hiyo kama ni ya kigeni, ili muweze kupata mafuta kwa urahisi. Tunaenda wapi? Tafakarini upya, tafakarini upya. Naenda kuendelea kuthibitisha namna watakavyokuja na kututenda kama hatutaomba tukagairi, na tumebakiza muda mchache sana waingie kwenye nchi hii. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28 51 mstari wa 52 inasema, taifa lenye uso mkali ambalo hili taifa samani, nataka kuelezea Kumbukumbu la Torati 28 51 watakavyokuja kututenda. Anasema naye atakula uzao wa ng'ombe wako na mifugo na uzao wa nchi yako mpaka utakavyokwisha kuangamizwa, wala hata kuachia nafaka, hata kuachia nafaka, wala divai, wala mafuta, wala maongeo ya ng'ombe wako, wala kondoo wako, hata atakapokwisha kukuangamiza. Na anasema mstari wa 52, atakuhusuru, maanake atazunguka malango yote ya Tanzania yanayoingiza fedha, yanayoingiza uchumi. Malango hayo ni yapi? Sekta utalii, malango hayo yatazungukwa. Bandari, malango yatazungukwa. Maziwa, malango yatazungukwa. Anasema naye atakuhusuru, kuzunguka, atayazunguka, maanake anapokuwa anayazunguka maanake anayaweka katika mikono yake. Bwana anayaweka katika mikono yako, na atausuru katika malango yako yote, hata kuta zako ndefu, pale ambapo tayari mmeshainuka, nao mahali pale atapaendea mgeni huyu. Tena asema kuta zako ndefu zenye boma ulizokuwa ukiziamini zishuke katika nchi yako kila upande, naye atakuhusuru katika malango yako yote kila upande, katika nchi yako yote aliyokupa Bwana Mungu wako. Mungu ametupa nchi hii. Mungu ametupa nchi hii. Lakini leo tunaona wageni ameruhusu waje wausuru, wazunguke malango yetu kila upande, lakini Mungu alitupa. Lakini tutaona sababu gani ambazo Mungu alitupa alafu leo anaruhusu wageni wanakuja kula. Ni sababu zipi zilizopelekea mpaka Mungu haruhusu jambo hili? Na Bwana akanijuza hivi kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria cha ufalme wa Yeremia 5:18. Yeremia 5:18. Ni kweli mna uchungu na taifa lenu. Mna uchungu, kila anayepaza sauti ni ana uchungu juu ya urithi. Maanake hakuna mtu anaweza akaona ndugu yake anauza urithi aliyopewa na baba yake akanyamaza. Yuko radhi hata apeleke jambo hilo mahakamani, lakini limeruhusiwa na Bwana. Ni uchungu. Lakini tuone Bwana alivyonijuza, na leo anakujuza na wewe kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria ufalme cha Yeremia 5:18. Lakini hata katika siku zile, asema Bwana, sitawakomesha ninyi kabisa. Mstari wa 19, tena itakuwa tena anasema sitawakomesha kabisa, maana ataruhusu lakini hawatakomesha kabisa. Tena itakuwa mtakapouliza kwa Bwana, kwa nini ametutendea mambo hayo yote? Ni kwa sababu gani? Ndipo utawaambia vile vile, kama ninyi mlivyoniacha mimi. Watu wamemwacha Mungu, wameelekea miungu, mizimu, wameelekea mambo ya ushoga, wameelekea kuabudu sanamu, wameelekea kuabudu miti. Anasema kama mlivyoniacha mimi na kuwatumikia miungu mingine katika nchi yenu wenyewe, ndivyo mtakavyowatumikia wageni katika nchi isiyo yenu. Ndivyo mtakavyowatumikia wageni, kana kwamba kama vile nchi sio ya kwenu, lakini ni ya kwenu. Kama mlivyomwacha na kutumikia miungu wengine, ndivyo anavyotaka na nyie muwatumikie wageni, kwa sababu mmekataa kumtumikia yeye. Mmekataa kumtumikia kwa fedha zenu. Ni kiwango gani ambacho kinaingizwa katika bandari, katika sekta ya utalii, ili fedha ile itoke itumike kwa ajili ya kazi ya Bwana, ili Bwana naye atengenezewe nyumba ambayo atakayofurahia, ili katika sehemu ya fedha mnakoitoa, ili Bwana naye vyombo vitumike, ili injili yake ihubiriwe, ili watu wake wapate kumtumikia. Lakini mnaingiza tumboni mwenu, mnapeleka kwenye miungu, mpo tayari kuwapa wazee wa mila, mpo tayari kuwapa watu ambao hawana uchungu wala hawaombi kwa ajili ya taifa hili. Wako kwa ajili ya kudidimiza, hawapo kwa ajili ya kumtumikia Mungu, wako kwa ajili ya maslahi ya tumbo yao. Mko radhi muwapelekee wao sadaka, na huko hawako katika kuelimisha, hawako katika kuambia watu kweli. Kwa mfano tunaona Mwamposa anapelekewa, kipi anachowafundisha watu? Kula keki, mafuta, maji. Ndio neno linavyotuambia. Maji ndio yanabadilisha mtu. Ili yani ni sheria, neno la Mungu ndio inabadilisha watu. Mnatumikia miungu mingine. Hata hizo fedha mkizipata mnapeleka kwenye miungu yenu, sanamu zenu, wala sio kwa Mungu aliye hai, wala si kwa lengo la kwamba vyombo vinunuliwe, spika zinunuliwe, nyumba za Mungu zijengwe zenye hadhi, ili watumishi wa Mungu waeneze Injili, watu wabadilishwe. Hata leo tumepewa kazi na viongozi wa nchi hii kwamba viongozi wa dini, hebu jaribuni kupazeni sauti, mmomonyoko wa maadili umefanya nini? Umekithiri. Pazeni sauti. Tunapaza sauti kwamba mmomonyoko wa maadili ndio huo ambao mnawaunga mkono. Angalia hata hawa wanao act movie wanafundisha nini jamii? Wamevaa uchi. Tunatengeneza taifa gani? Viongozi gani wa kesho? Lakini ndio mnaloiunga mkono, Ndio mnawasapoti waigizaji. Mtu anaigiza, yaani anaigiza amelala kitandani, watoto wanaangalia, wako sebleni, na we baba we mama mmekaa, watoto wanaangalia vitendo kama hivi. Na viongozi hao wanaotuambia tupaze sauti wako tayari tena kuwasapoti waendelee kufanya movie, lakini sio za kuelimisha, sio maigizo ya kuelimisha, ni maigizo ya kuendelea kupotosha. Watu wanavaa uchi, tunajifunza nini kwa wasanii wa nyimbo za dunia hao? Mwanaume anasuka, wanavaa nusu suruali wanavaa nusu, wanawake wana act movie wako uchi, uchi wa mnyama. Manake vazi yetu analovaa skin tight, kila kitu ni uko uchi, unaonekana kila kitu. Watoto wanajifunza nini? Mnasema mmomonyoko. Mmomonyoko unaanza na wazazi wenyewe ambao wanao act movie nao ni wazazi. Hizi movie za dunia hizi, hizi movie za Tanzania hizi tunazo zikuta tunawaonyesha watoto wetu. Tunaenda wapi? Na unakuta watoto nao wanatumika, ndio wanatumikia nao kuvaa nguo kama za uchi, wanatumika nao kuangalia vitu vichafu wanavyovifanya wanao act movie. Mtoto anaiga, anaenda kuvitenda. Watoto wanaharibika, wanafanya mambo ya usagaji, wanajifunza nini? Nyie kama ni watu mnao act movie kama kioo cha jamii, tuelimisheni, tuone nini mnachoelimisha jamii, nini mnachoelimisha Watanzania na hata walio nje ya Tanzania. Hata hizo movie zinazotoka sinema za dunia, tuangalie kitu gani ambacho mtu atakuwa anakichukua, anaiga kwa faida. Leo tunaiga vitu wamesuka wasanii au kina Diamond wamesuka, kina Alikiba. Leo na viongozi wa nchi wanaenda kabisa, wanafanyiwa na shughuli na sherehe, watu wana uchi, kitovu chote mwanamke yuko uchi. Tunaelekea wapi? Ndio maana Mungu analeta wageni wawatumikie. Maana mmekubali kutumikia uovu, mmekubali kusapoti uovu. Watu wanatembea uchi, wanacheza movie za uchi, wanafanya vitendo vya uovu, na mnasapoti, mnapeleka na hizo fedha ambazo ndizo mlizozipata katika rasilimali za Tanzania, kuendelea kuunga nguvu ujinga, kuendelea kusapoti, kuwatia nguvu watu wa dunia hii, wa anasa za dunia hii, movie za dunia hii, mnawatia nguvu waendelee kuchafua, kufanya anasa. Lakini kusema ngoja tutoe fedha hizi tusapoti katika kazi ya Mungu ili injili na watu waweze kubadilika, injili ikolee, hawawezi. Make ni wa dunia hii, na mambo ya dunia hii ndio mpendayo kuyatenda, ndio myawezayo kuyasapoti. Lakini niwaambie, dunia inapita pamoja na mambo yake yote, na kila mmoja atatoa hesabu namna gani fedha aliyoipata kwenye nchi hii alisapoti vitu kwa kuharibu watu, iwe kiongozi wa nchi mpaka ngazi ya chini ya kiongozi, iwe watumishi wa Mungu. Fedha mlioipata mlitoa kwa ajili ya kusapoti uovu, ama mlitoa kwa ajili ya kubadilisha mienendo ya wanadamu, mienendo ya watu? Hicho ndicho ambacho Bwana anasema. Tuone sababu nyingine zinazomlazimu Mungu kutenda hivyo kwenye kifungu hichi cha sheria ya ufalme cha Yeremia, kifungu hichi cha Biblia cha Yeremia 5:7 mstari ule wa 9, anasema hivi: nawezaje kusamehe? Mimi namuomba tu Mungu atusamehe. Na leo namuomba Mungu atusamehe kama na wewe utakubali kugairi, uliyenisikia, kama utakubali kutubu na kuacha kusapoti vitu ambavyo havielimishi wala havijengi, bali vinaendelea kubomoa kizazi kinachokuja. Nawezaje kusamehe? Watoto wako wameniacha mimi. Bwana anasema watoto wake wamemwacha na kuwapa kwa hao ambao sio miungu. Watu wamemwacha Mungu, wanaenda kuwapa kwa vitu ambavyo sio miungu. Nilipokuwa nimewalisha chakula walizini. Bwana anasema Alipokuwa amewalisha chakula walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba. Kwa Mungu ametulisha kwa kutupa urithi unaotuingizia. Leo tuliposhiba tumejikuta tunakutana katika nyumba ya makahaba. Watanzania, wachungaji, wainjilisti, viongozi wa nchi, mmekuwa mnakutana kwenye nyumba za makahaba. Na hapa anasemaje? Mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema walikuwa kama farasi walioshiba wakati wa asubuhi, kila mmoja akalia kwa kutamani mke wa mwenzake. Waliposhiba kila mtu amejikuta anatamani mke wa mwenzake, anatamani mme wa mwenzake. Hivi vyote ni vitendo ambavyo vinaendelea hapa nchini. Mtu akai na mke wake mwenyewe, anatamani mke wa mwenzake. Na maandiko yanasema msitamani sheria, usitamani mali ya mwenzako, usitamani mke wa jirani yako. Leo tumeona matamanio yamekuwa makubwa sana, kuanzia viongozi wa nchi mpaka viongozi wa dini. Wanatamani washirika wao watende nao zinaa. Na Bwana anasema mstari wa 9, je, nisiwalipize kwa sababu ya mambo haya? Bwana asiwalipize kwa sababu ya mambo hayo, asema Bwana. Nafsi yangu je, nisijilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Anasema ataacha kuwalipiza kisasi watu wa taifa la namna hii. Tena mstari ule wa 23 wanasemaje? Yeremia 5:23 anasema lakini hata katika haya yote tuliyoyasema, lakini watu hao wana moyo wa kuasi, ni wakaidi, wameasi na wamekwenda zao. Hata ukisema haya wanasikiliza, wanakwenda zao, mwisho wanarudisha matusi na kejeli na uovu wa kila namna. Lakini nimewekwa kwa ajili ya kila mmoja apate kutubu, ili tushushe ghadhabu ya Mungu anayotaka kuileta, ili Mungu aweze kugairi kama alivyogairi Ninawi kutokuangamiza. Anaweza akagairi ile amsha ya watu wageni akatokea ameizimisha. Lakini hatutaki, ni wakaidi, mnaasi mnaenda zenu. Hata mkisikia neno hili mnaasi mnaenda zenu, mnatafuta hata kuangamiza. Ndivyo mlivyo, ndivyo mlivyo. Na hapa anaendelea kuniambia katika ule mstari wa 28, Yeremia 5 mstari wa 28, anasema mmewanda. Manake baada ya kupata urithi, baada ya kula na kunenepa, kupata vyeo kuanzia viongozi wa dini mpaka viongozi wa nchi, mmewanda. Anasema wamewanda sana, mmejitunisha, mmewanda na wanang'aa na wamepita kiasi kwa matendo maovu. Bwana anasema mmepita kiasi kwa matendo maovu. Hawatetei madai ya yatima, hawatetei madai. Watu wanadai nini? Wanadai katiba. Watu wanadai nini? Lazima madai ya yatima yatendeke, madai ya yatima ili wapate kufanikiwa. Wala hawaamini haki ya mhitaji, hawaamini haki. Hamwamini kwamba watu wanataka haki, wanataka katiba. Hamwamini, hamwamini. Watu wanahitaji kila wanachohitaji, wapeni, wapeni madai wanachokidai. Hata mtoto wako hawezi kukudai kitu alichonacho. Kile ambacho hasichonacho mtu ndo anadai, ni haki yake ya msingi kudai. Lakini leo mmewanda, mmewanda. Kiongozi wa nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umewanda. Leo unashindwa kutimiza madai ya wananchi wako waliokuweka, waliokupa nafasi hiyo. Mmeshindwa, mnawanda. Na mstari wa 29 anasemaje? Yeremia 5:29. Je, nisiwalipize kwa mambo hayo? Asema Bwana. Nafsi yangu je, nisilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Anasema hawezi kuacha kulipa kisasi kama mlivyowatumikia miungu wengine. Kama vile ambavyo hamtimizi madai, ndivyo ambavyo wageni wanakuja na mtawatumikia. Nyie ndiyo mlitakiwa wawatumikie, ninyi ndio watawatumikisha. Watakula vitu ambavyo wana wenu walitakiwa wavile. Nahitimisha somo hili kwa kuona Bwana anavyoagiza Kwa kuona Bwana anavyoagiza wageni wanaokuja watendeje. Tuone namna gani ambavyo Mungu anavyoagiza wageni hao waje. Tuone anawaagiza waje watendeje. Kwenye Yeremia tena nimeshaelezea watakula, lakini tuone tena kuna jambo ambalo hamwezi kujua watalitenda kama hatutatubu. Yeremia 5 mstari wa 10. Mimi nitaendelea kuomba na wewe unayenifuatilia endelea kuomba. Manake maandiko yanasema kabisa afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Afadhali watu kuwa wawili kuliko mmoja, japo hata kwa mtu mmoja Mungu iponya nchi. Na hata kwa watu wawili anasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa Mungu tutakapokubali kuungana ili hawa walioagizwa wageni wanaokuja, Bwana akasema muone kwa uthibitisho watakuja kuwatendaje kwa kifungu hichi cha sheria cha Yeremia 5:10. Anawaambia pandeni juu ya kuta zake. Maanake pandeni juu ya kuta, maanake tayari mmeshajengeka angalau kwa sehemu kidogo, uchumi mmeshajengeka. Anasema pandeni juu ya kuta zake mkaribu, maanake mkashushwe kiuchumi, mkashushwe kimaendeleo, mkashushwe. Lakini anawaambia msiharibu kabisa, ondoeni matawi yake. Maana kule mlikowekeza, kule mlikokuwa mnategemea, anasema ondoeni matawi yake. Ondoeni matawi yake, kwa maana si yake Bwana. Kwa kuna matawi mengine yamewekwa, lakini Bwana haoni faida na hayo matawi mlioyaanzisha. Hivyo vitu haoni. Haoni ana sehemu gani na chochote kinachoingizwa katika taifa hili. Haoni faida yake, wala haoni sehemu ya chochote katika taifa hili, katika ufalme wake, katika kazi yake. Naendelea kuhitimisha kwa kitabu hichi cha sheria ya ufalme, cha kifungu hichi cha Mambo ya Nyakati wa Pili 36 mstari wa 19 hadi 21. Anasema wakaiteketeze nyumba ya Mungu. Kuna nyumba nyingine za Mungu zilizomwacha Mungu zikaenda kinyume na maagizo yake. Anasema wakaiteketeze nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta Yerusalemu. Maana yake nini? Watu ndo wanabomolewa. Watu ndo wanabomolewa. Wakateketeze kwa moto majumba yake yote, wakaviharibu vyombo vyake vyote vya thamani. Kwa tunakoelekea watakula, mwishowe wataanza kuharibu na vyombo vya thamani tunavyovitegemea, wataharibu. Na wale waliokoka kwa upanga, maanake kuna baadhi ya wengine wataokoka katika upanga ambao wameambiwa waharibu kuta. Watakaokoka kwa upanga atawachukua mgeni huyo, atawachukua, atachukua baadhi ya vyombo katika nyumba za ibada, na atachukua baadhi ya vitu katika nchi hii ya Tanzania, atavichukua mpaka Babeli kwenye nchi yake, wakamtumikia yeye. Manake atachukua baadhi ya vitu watu wa shirika, atachukua baadhi ya Watanzania, atachukua baadhi ya vitu vikamtumikie yeye na wanaye, hata kulipoingia milki ya Uajemi, ili kutimiza neno la Bwana kwa kinywa cha Yeremia, hata nchi itakapotimiza sabato zake, maana itakapotimiza kumwabudu yeye peke yake. Kwa maana siku zile ilipokaa ukiwa, maanake tutakuwa katika ukiwa, ili ishike sabato kutimiza miaka 70. Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa katika utumwa wa miaka 70, kama vile wana wa Israeli walivyokaa utumwani miaka 400, sasa hivi ni utumwa miaka 70. Na sio Tanzania tu. Nitakuja kuelezea namna ambavyo mfalme wa Babeli ametiwa mikononi juu ya mataifa yote. Leo nimeanza kuelezea taifa mojawapo la Tanzania, na mimi nikiwemo. Tuna sababu ya kuhakikisha tunapiga magoti, tunaomboleza, Ili Mungu agairi hichi alichokusudia, la sivyo tutaingia katika ukongwa zito ndani ya miaka 70, na tusipoendelea kutubu ili Mungu asikie kilio chetu, aje awapeleke awaweke mbali. Maana wakati ukisoma kitabu cha Kutoka akasema nitamfukuza Muhiti, nitamfukuza. Maanake mwishowe tutakapolia ndipo atakapokuja tena amfukuze na kumwondoa. Lakini kama hatujalia ataendelea kuila nchi hii. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho asema na kanisa na Watanzania wote kama kanisa, tubuni, kwa maana yamekusudiwa na atatenda. Amen.